Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ni sisi.
Naitwa Dr. Ruben Ezekiel Mfugale, kaimu mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Gairo. Nianze kuzungumzia mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Nongwe. Kwa mwaka wa fedha wa 2021/2022, halmashauri ya wilaya ya Gairo imeweza kupatiwa na serikali jumla ya shilingi milioni 500, ikiwa ni fedha za tozo za simu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya katika tarafa ya Nongwe. Fedha hizi ziliingia kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza fedha iliingia mwezi wa 10 mwaka 2021 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya OPD, ujenzi wa jengo la maabara, na awamu ya pili fedha iliingia mwezi wa 5 mwaka 2022 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wazazi pamoja na jengo la upasuaji. Ujenzi huu ulianza rasmi mwezi wa 10 2021 kwa zile fedha za awamu ya kwanza milioni 250, ukaendelea na mwezi wa 5 ulianza na ujenzi wa majengo ya wazazi pamoja na jengo la upasuaji kwa milioni 250 ambayo iliingia ya awamu ya pili. Kwa hiyo kituo cha afya Nongwe ujenzi wake unaendelea vizuri. Majengo haya mawili ya awamu ya kwanza yameshakamilika, ambayo ni jengo la wagonjwa wa nje na jengo la maabara. Ujenzi sasa hivi unaendelea kwa majengo ya jengo la wazazi pamoja na jengo la upasuaji ambayo yote haya yapo kwenye hatua ya umaliziaji.
Mimi kwa jina naitwa Onesta John Mwame, ni mkazi wa hapa Nongwe. Kwa kweli kwa upande wa serikali ninashukuru kwa kuwa sisi wamama naona kama tumekumbukwa. Maana tulikuwa tunapata shida wamama wakati wa kujifungua, wanatoka nyumbani kwenye vitanda anakuja hospitali hapa, wanasema nendeni Gairo, Gairo usafiri hamna, mnatumia bodaboda, wakati wengine tunajifungulia huko njiani. Lakini kwa upande wa serikali juu ya Mama Samia ametuwezesha kidogo ili na sisi tuweze kuwa na afya nzuri. Kujifungulia hapa au mtu akitoka nyumbani akija hapa anapata huduma kwa wakati unaohitajika. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa jengo hili la kituo cha afya, maana tulikuwa tunapata shida sana. Maana wenzetu wa Gairo ukitoka hapa dakika 2-3 umefika hospitali. Lakini kwa sasa Nongwe, Lukinga, Itega na nafikiri watu wote tunashukuru, maana huduma ipo karibu, madaktari wanakuja wanatusaidia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa Mama Samia kukumbuka kwa hiyo.
Kwa jina naitwa Zawadi Emmanuel Sekabigwa, ni mkazi wa kijiji cha Nongwe. Tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi wa jengo la kituo cha afya ambao wananchi wa kijiji cha Nongwe tumeteseka kwa muda mrefu. Kwa miaka mingi tulikuwa tunapata huduma kutoka hapa tunapata huduma kwenda Gairo. Kwa ilikuwa inafikia hatua tunawachukua wamama wajawazito kuwabeba kwenye vitanda na kuwasafirisha kuwapeleka Gairo. Kwa ilikuwa changamoto ambayo ilitusumbua sana wananchi wa kijiji cha Nongwe, lakini mpaka sasa tunashukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ambaye ameona ni vyema akatuletea mradi wa jengo ambao limejengwa maeneo haya, ambalo tuna imani tutapata wahudumu, madaktari watakao kuja kufanya huduma za aina mbalimbali.
Tunaamini sasa kukamilika kwa mradi huu kutakuwa kuna faida kubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Gairo, hususan wa tarafa hii ya Nongwe na wilaya jirani, kwani itasaidia kupunguza Gharama za matibabu. Walikuwa wanasafiri kwenda Gairo umbali mrefu kufuata huduma. Kwa tunaamini kwamba kukamilika kwa mradi huu kutapunguza hizo gharama ambazo wananchi walikuwa wakizitumia, lakini pia kutapunguza msongamano mkubwa wa wagonjwa ambao wengi walikuwa wanatoka katika ukanda huu kwenda kupata huduma katika kituo cha afya Gairo, kituo ambacho ndio kituo mama na ndio ambacho kituo kinatoa huduma nyingi.
Kwa upande wa tozo za simu, kweli tozo za simu tulikuwa tunafikiria sijui wanatuibia nini, kwa nini, kumbe tozo walikuwa wanachukua Mama Samia au serikali wanahifadhi, kumbe nia yetu kutukomboa sisi wananchi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa mawazo ambayo aliyafikiria mama kupitia tozo la serikali linalopitia kwenye mitandao ya simu, ambalo hilo tozo wananchi wa maeneo mbalimbali waliona kana kwamba wanaibiwa, lakini tozo ambalo linakatwa kwenye miamala ya simu ndo limefanya mpaka sasa hivi kujengwa majengo kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Ni tozo ambazo wananchi tunaendelea kujitoa ili kuleta maendeleo ya taifa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta
Hiyo mimi nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha huduma za afya wilayani kwetu. Tuendelee kuishukuru serikali pia ya Chama cha Mapinduzi. Tunaamini haya yote yanafanyika kwa lengo la kuboresha huduma za afya wilayani kwetu. Mradi huu tunaamini kwamba pia utasaidia hata wananchi wa wilaya jirani za Kilosa ambao pia wamekuwa wakikimbilia kupata huduma na kwenda Gairo. Tunaamini sasa kupitia mradi huu nao pia watanufaika, tumewasogezea huduma jirani.